Mimi mpenzi wangu Tana ana mimba sasa hivi.
Acha bwana.
Tana sasa hivi kijana cha Mungu sasa simani inshallah. Afa imepoka tu. Hebu tuachane na hiyo mada. Mimi familia nitapata soon inshallah, Mungu atajalia kila kitu kitakwenda sawa.
Okay, uliona interview lakini aliyofanya Wong Lee na ST Bongo.
Ongri yupi? Ni yupi Ongri?
Wong Lee mlikuwa naye kwenye jumba la Bingwa mwaka ya jana.
Ni maarufu au sio maarufu?
Ni mchekeshaji maarufu Wong Lee, anajiita Wong Lee mtandaoni huko.
Simjui wewe, achana naye. Hana umuhimu, simjui.
Haumjui?
Hata kidogo. Mimi niambia watu ambao wabingwa ukiniambia kama kina Steve Bestina, kina Nasla Noto, kina Spopa na kina Mirado, lakini yule nitajani.
Lakini
Jobless hiyo siwezi kumjua.
Jobless humfahamu?
Yaani mtu ambaye hana kazi maalum. Yeah.
Lakini alisema kwamba wewe na Tana mmeachana.
Alisemaje?
Tana alimpigia simu kumuuliza akasema hayuko na wewe tena.
Kwa hiyo akaamua kuwa msemaji wa mahusiano yetu.
Akasema hamko pamoja. Sasa nikasema ngoja nimpigie mkali mwenyewe nimsikie. Je, hizi kauli ni za kweli?
Ndio ni jobless, mtu ambaye anakaa na anawaza, anatusemea, anasemea mahusiano ya watu. Sidhani kama ni mtu sahihi. Huyo ni jobless. Huyo hata kujua siwezi kumzungumza, siwezi kumpa airtime mtu kama huyo.
Lakini
Mtu ambaye anakaa naomba dua mahusiano yavunjike. Huyo simjui. Nimesema ni nani wa nani?
Wang Li
Ni Mtanzania au ni Mchina? Maana alifika top 10 huyo.
alikuwa ni mshindi namba 2 anasema.
Mshindi wa pili chance. Pop mshindi wa pili. Mshindi wa pili hata hajulikani hapana. Tuachane naye.
Lakini wewe na Tana mko fresh tu.
Tufanye mambo yetu.
Mko fresh wewe na Tana.
Mimi sasa tuko fresh, akamwambia sana tuko fresh sana, ni rafiki yangu, mshikaji wangu, ni mtu wangu wa karibu sana.
Okay.
Mama yake ni mama yangu, mama yangu ni mama yake, mdogo wake mdogo wangu, so we are a family, yani ni familia. Ukiacha mahusiano ambayo tunayo ya kimapenzi, lakini pia hata mahusiano yakitokea yakivunjika, sisi tutabaki kuambia, sisi tutabaki kuwa na washikaji kwa sababu tumesaidiana vitu vingi. Mahusiano yalivyo, mimi binafsi ikitokea na mahusiano na mtu na msichana, hata akiharibika siangalii negative things, sababu negative things ni madogo sana, positive things ni vingi. Tumefanya vitu vingi sana tena, tumefanya vitu vingi, yani tumezunguka vitu vingi, kanifundisha vitu vingi, tumefanya vitu vingi chumbani. Kwa hiyo she's still my best friend, she's my wife to be, na soon inshallah naenda kumuoa. Mungu atajalia.
Okay.
Spotlight.